Niwapongeze na kutambua kazi yenu kubwa mnaoifanya katika kuhakikisha kwamba jamii yetu ya Watanzania, maana nimesikia mlianza na focus ya mtoto, anaweza akasema au wazazi wakasema kitu kuhusu mtoto, lakini ikapanuka kama ilivyo, wananchi wakawa wanapiga simu, lakini mmekuwa mkirespond kuwaelewesha kwa kadri mnavyoweza. Nimeona mmepokea simu nyingi sana zimejaribu kuhiti kwenye system yenu zaidi ya milioni 3 toka muanze, na mmeweza kurespond kwenye 16,000. Ni simu nyingi sana hizo katika kuwasaidia Watanzania. Mtakuwa mmesolve mambo mengi, mmeelimisha mambo mengi sana. Hii ni kazi kubwa ambayo mmeifanya. Niwapongeze pia watumishi na watoa huduma hiyo ya simu wa hapa na wale wa mikoani ambao mmekuwa mkishirikiana nao kuwafikia Watanzania. Na mimi niko kwenye ziara ya kuitambulisha wizara na kuwatambua wadau wote wanaoshirikiana na wizara hii mpya ambayo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameiunda. Kule tumetoka afya, wagonjwa wa kiume wanakwenda, lakini huku kwenye jamii pia ni kama kuna hospitali zingine ambazo wananchi wanataka kushibishwa njia sahihi ya kwenda, stress zao walizonazo ziondolewe, wa kuziondoa ni nani? Ni hii huduma mnaoitoa ni kama tu vile huduma ya hospitali. Kupokea masimu, kusikiliza na kuwaeleza nenda hapa, ni kuchukua historia na kuweka diagnosis sahihi ambayo mwananchi atafanya maamuzi yaliyo sahihi yatakayoleta tija kwake yeye na kwa taifa kwa ujumla. Kwa hiyo ni kazi kubwa, ni kazi ya wito, ni kazi ya utume. Nimeona pale mnakesha kabisa kuhudumia hiyo mitambo hadi mnaweza kupokea hizo simu zote. Niseme kwamba ninapoitambulisha wizara nikajua kwamba na nyinyi ni wadau, kama nilivyosema lazima niwatembelee. Nimefurahi kuwakuta hapa. Mmenipa taarifa nzuri, lakini niongezee tu, sijajua kama hizi taarifa mnazitoa on daily basis, weekly basis or monthly basis, kuja kule kuweza kuona hizi simu ambazo zimepokelewa kwa siku hiyo zimetokea labda mikoa gani na classification yake ya issues ikoje. Kwanza niagize ya kota iliyopita niondoke nayo kabisa.
Tutakupa kote leo, tutakupa na ya mwaka.
Mnipe ni facilitate taarifa zote nione na mimi, kwa sababu na mimi ninaona umuhimu wa hii huduma katika mahitaji ya jamii. Lakini ningependa kujua nyinyi mnadhani serikali wafanyie nini? Sijasikia hicho. As if kwamba nyinyi mnafanya.
Okay.
Lakini kuna challenge zipi ambazo mnadhani kwamba serikali inatakiwa iingie kati kusukuma hii huduma ipanuke?
Challenge ya kwanza kabisa. Changamoto kubwa ambayo tungependa serikali ishirikiane na sisi ni hasa kuhusu tunasema referral, ile kushughulikia kesi zile ambazo tunazipeleka, na hata makubaliano ambayo serikali tulioingia nayo ni kwamba watatupa wata second maafisa ustawi japo hata wawili ambao watatusaidia zaidi sana kufanya ufuatiliaji wa kesi ambazo tunazipokea na kuzipeleka huko kwa mfumo wenyewe ambao ni mfumo ambao kwa kiasi kikubwa maafisa ustawi ndio wanauongoza, yani ule mfumo wa ulinzi wa mtoto kule kwenye halmashauri. Kwa kwenye zile kamati zote za mtakuwa najua maafisa ustawi ndio wanahusika. Mathalan tukipokea kwa mfano kesi kutoka kwa mfano kijijini kwetu Tarime, alafu tukaipele, kama kuna afisa ustawi hapa ambaye atakuwa labda ndo anasimamia swala la kufuatilia kesi imefika wapi, yule mtoto alifika amepata huduma, kwetu inakuwa nafuu zaidi, kwa sababu huwa napenda kufanya, nasema kwamba serikali huwa wana lugha zao. Kwa akiwepo mtu ambaye yupo kwenye mfumo wa serikali, ni rahisi yeye kufuatilia masuala yanayohusu huduma zinazotolewa na serikali kwa urahisi zaidi, tofauti na labda afisa wetu hapa ambaye naye pia ni amesoma kada ya ustawi wa jamii, lakini akianza kuwasiliana na afisa ustawi kule, kuna ile lugha ya kiserikali ambayo yeye anaweza asiwe nayo. Na kwa hiyo imekuwa ni ombi letu kubwa kwa wizara, na tukifanikiwa kwa kiasi kubwa tulijaribu kufanya jitihada, lakini jibu ambalo tulipata lilikuwa ni kwamba kulikuwa kuna upungufu bado wa wafanyakazi au wa maafisa ustawi ambao wanaweza kuwa seconded hapa. Kwa hilo la kwanza, lakini la pili ni lile ambalo nafikiri tutashirikiana pia na wizara ya kufanya uhamasishaji ambao ni mkubwa zaidi ili huduma hii iweze kufahamika. Asante sana.
Kutambua hizo changamoto mlizonazo, nadhani changamoto zenu ni changamoto zetu.
Ndio.
Ni changamoto zenu tu kwa maana kwenye operation, lakini ni changamoto za kwetu sisi katika kuhakikisha tunaimarisha ushirikiano na wadau ili wanapofanya kazi kwa ufanisi zaidi, wananchi wanapata faida Haraka zaidi, lakini serikali inapongezwa kwamba imeratibu wadau wake vizuri. Mimi hilo nimelichukua na nitumie fursa hii kutoa maelekezo kwa wadau wengine wote ambao tunafanya nao kazi. Tutafanya zoezi la kuanzia Aprili mwaka huu kuitisha MOU zote, kwa sababu huenda kuna MOU, yani ile Memorandum of Understanding au mkataba wa kazi na mashirikiano, ambayo saa nyingine nikienda kwenye halmashauri na mikoa ninaambiwa kwanza MOU zenyewe labda ziko ofisi ya Rais TAMISEMI, sisi huku mkoani hatuna, lakini ukija huku wizarani nako hazionekani. Tunataka kutengeneza bondi kubwa na wadau. Kwa hiyo nitaziitisha hizo MOU zote kuanzia tarehe 1 Aprili, tuzipate kupitia wataalamu wetu wa idara zetu pale wakiongozwa na katibu mkuu, ili tuhakikishe tunakuwa na mkutano wa pamoja, MOU zile zinapitiwa, zinahuishwa, penye changamoto tangu mmeanza kutekeleza panaboreshwa, pakisha boreshwa, kopi TAMISEMI wanakuwa wanayo, lakini kopi mkoa unakuwa unayo, mpaka halmashauri unakuwa unayo, mpaka kule mnakohudumia hawa watu, ili tuwe kwenye system moja. Tukisema tunalifuatilia hili limetekelezwaje kwa jinsi ya makubaliano, tunakuwa tunaona huu wimbo wa upungufu wa watumishi utaimbwa sana toka nimeajiriwa mimi mpaka leo hii, swala ni hilo hilo. Lazima tukubali kwamba tunapata mipango ya serikali kulingana na serikali inavyokusanya. Mahitaji ni mengi, tunachokipata ndio tunachokitumia. Hatuwezi kuyamaliza matatizo, lazima tutumie ubunifu, lazima tutumie kujiongeza. Tunaweza kuendaje? Hayo yote tutayaangalia kwenye MOU tunazokwenda kuzipitia. Hilo ni la kwanza, lakini ni la msingi kabisa. Hatuwezi kufanya investment kubwa kama hii alafu mwisho wa siku ukawa na kesi, mtu amefanikiwa kupiga simu, imepokelewa, imeandikwa, alafu mwisho wa siku haifuatiliwi, alafu wewe unakwenda kutangaza tena eti pigeni tena simu. Maana yake nini? Ni lazima tutafute suluhu. Na nimeliona swala lingine katika ufanyaji na wadau, coordination inapokuwa haipo, unaweza ukakuta kulikuwa na fursa ya zile resources za fulani na fulani na fulani zikaunganishwa, tukaaddress jambo moja la kulimaliza ambalo ni la priority, kwa sababu hatunakuwa coordination ni tatizo, sio tu la kati ya serikali na wadau, hata wadau na wadau na wenyewe, coordination is not there. Kupitia hiyo MOU strategy tunaweza kuziita, tuta address haya matatizo. Lazima tupate maafisa watakaosaidia kila unit call, kila simu iliyopigwa ihudumiwe, ifuatiliwe mpaka mwisho katika kasi inayokubalika. Hili tutalifanyia kazi, lakini pia katika ajira hizo ambazo tutaweza kuzipata na kuziongeza, au tutafanya review pia somewhere. Kienda pale kwa mfano Kigamboni, nimeambiwa kuna maafisa ustawi siku tumeenda 35. 35. Sasa ukija kuuliza wengine wako wapi, kata ziko 8. Lazima pia tufanye review ya distribution ili tupate wengine wanaweza wakasapoti vitu hivi kuimarisha timu yenu ya hii 116. Mtu akipiga simu ikionekana ni responsive telephone au simu ambayo ina mashiko, kitu chake kifuatiliwe mpaka mwisho. Asante kwa kuraise hiyo. Lakini nirudi kwa wananchi wetu wa Tanzania kupitia vyombo vyetu vya habari kwamba tupo kwenye kusherekea mwezi Machi kuelekea kilele cha tarehe 8 ambayo ni siku ya wanawake duniani. Jana tulitoa press release, taarifa kupitia vyombo vya habari. Sasa tunazunguka kwenye maeneo mbalimbali ya utekelezaji wa wizara zetu kuitambulisha wizara yetu na kuwapatia wananchi salamu za Mheshimiwa Rais kwamba anawapenda wananchi wote kwa ujumla. Ndio maana ameitengeneza Wizara ya Maendeleo ya Jamii kuhudumia jamii kwa ujumla wake. Mambo yanayokwenda kwenye jamii ni mengi sana, lakini anawapenda wanawake wote wa taifa hili, ndio maana katika hiyo wizara ameweka wanawake. Lakini anapenda kina baba pia, kwa sababu ndio maana ameweka masuala ya jinsia. Tunaangalia jinsia zote, ya kike na ya kiume, ili zote ziende katika haki na usawa. Lakini tunaangalia masuala ya watoto wa taifa hili. Kuna program nyingi leo tumeitambulisha nyingine ya malezi na makuzi inayosimamiwa na Braki. Lakini kuna masuala ya wajane, kuna masuala ya wazee na kuna masuala ya wamachinga. Hii ukiangalia ni jamii kwa ujumla wake yote yote. Lakini ambacho sasa hivi kina trend, watoto wa mjini wanasema kina trend, ni masuala mazima ya ukatili. Ukatili kwenye jamii yetu hapa katikati ulionekana kushamiri kidogo.
Tunashukuru tunapata hizo taarifa kwa sababu ni sehemu pia ya nyinyi mtandao wenu, watu wanaweza wakatoa hizo taarifa na mkawahudumia, lakini tusingependa hata kusikia tukio la ukatili. Kutoa taarifa ni vizuri, mifumo inafanya kazi, lakini tusingependa kusikia masuala ya ukatili. Kwa hiyo napenda kuwatangazia wananchi kwamba tunapokwenda kupambana na masuala haya ya ukatili tumejizatiti vizuri, na ndio maana tuko hapa leo. Ni namba 116 116 116 ni namba ambayo ukipiga masaa 24 inapokelewa. Kuna wataalam waliosomea counseling watakuongoza ufanye nini kutokana na tukio ulilolipata. Hii namba 116 ni namba inayofanywa na wadau wetu wasisema Child Sema, mtoto sema, kwa kushirikiana na serikali. Hili ni kimbilio la kwanza la wale wote wanaoona kuna kiashiria cha ukatili au nimefanyiwa ukatili mimi au kuna mtu mwingine kafanyiwa ukatili, mtoto, mama au mwanajamii yoyote. Viongozi wa serikali walioko hapa katika vyombo hivi ndio wenye viti wa hizi kamati za ulinzi wa wanawake na watoto, kuanzia kijijini, kwenye kata, kijijini, kitongoji, kata, halmashauri na mikoa, wakae vizuri kwa nafasi zao. Miongozo tumekuwa tukiionyesha sana, waisome, majukumu yao yako pale. Wanaongoza kamati zenye wajumbe wenye sekta zote. Polisi jamii ipo, viongozi wa dini wapo, mabaraza ya watoto yapo, vikundi vya vijana vipo, wanawake wapo, watu maarufu wapo, walimu wapo, watu wa afya wapo, asasi za kiraia zipo. Tunachoona pale ambapo kamati zimesimama, kama tulivyoenda kuona kule Kipunguni jana, wale wakatili wote wa kwenye ile jamii wanasoma upepo. Yaani wale wanasoma upepo kwamba nikilifanya hivi nini kitanikuta. Yaani mimi hapa wajumbe 15 wote kwenye kijiji na kwenye kitongoji wote masikio yangu na macho yao kwangu, hivi naanzaje kufanya ukatili? Hasa kwenye jamii zile ambapo watu wakiangalia wakapima upepo wanaona kwamba hapa hakuna kitu kitakachotokea, wanajifanyia tu ukatili kwa raha zao wanavyopenda. Tunaomba tusimame kama taifa linaloongozwa na viongozi wa mitaa na kitongoji ambao wamesimama kwa nafasi zao kusema katika himaya yangu ukatili hapana, tafuta kwa kwenda kuufanyia. Wakisema tu vile, wale wanajamii pale, hawa wakatili watakuwa hawana shughuli nyingine ya kufanya zaidi ya kuamua kwamba hili haliwezekani. Na mnapoona sasa viashiria vya ukatili, wale watu wengine ambao vichwa vyao ni vigumu, namba 116 ipo kwa ajili yenu.